Tafsiri ya kujihesabia haki ni nini? Sahau na kiburi cha uzima. Tafsiri ya kujihesabia haki ni nini? Tafsiri ya kiburi ni nini? Tafsiri ya kujihesabia haki ni pale ambapo unapuuza Kristo alichokifanya, unakipa nguvu unachoweza kukifanya wewe.
Amen.
Huyo ni mtu anayejihesabia haki.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mbele za Mungu anayejihesabia haki ni yule anayepuuza Kristo alichokifanya na kukipa nguvu anachoweza kukifanya yeye. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapopuuza ulinzi unaopatikana bure kwa kumwamini Kristo na ukaupa nguvu ulinzi unaopatikana kwa kutoa zaka, wewe ni mtu anayejihesabia haki. Ni mtu anayejihesabia haki. Unapopuuza amani inayopatikana bure baada ya kutenda dhambi kupitia kumwamini Kristo alichokifanya, ukatafuta amani inayopatikana kwa kuomba toba wiki 3, wewe ni mtu unayejihesabia haki. Kwa sababu naamini kwa maneno yako mengi Mungu atakusamehe. Unaamini kwa machozi, kwa kulia na kuomboleza, Mungu atakusamehe. Lakini hiyo ni haki yako mwenyewe. Haki ya Mungu inasema hivi: watoto wangu wadogo nimewaandikia ili msitende dhambi. Lakini mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, sio dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote. Hiyo ndio haki ya Mungu. Glory to God. Haki yako mwenyewe inakwambia kaombe toba wiki 3. Kuna mtu aliniambia kuna dhambi ukitenda inabidi uombe toba miezi 36. Kuna dhambi ukitenda inabidi uombe toba miezi 36, maana yake ni miaka 3. Yeah, uombe toba. Ndio hapo baada yako ndio Mungu anashtuka kwamba ngoja nikusamehe. Huko ni kujihesabia haki. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Lakini kuamini haki patikanayo katika Kristo ambayo ni haki ya Mungu ndio unyenyekevu. Kiburi ni nini? Kiburi ni kujihesabia haki. Haleluya. Mtu yote anayekataa kazi ya msalaba, huyo ni mtu mwenye kiburi. Haleluya. Huyo ni mtu mwenye kiburi.
Amen.